Nitaomba kumkaribisha mwakilishi wa Jimbo Online TV, Jimbo Katoliki Online TV, ana la kuongea na kisha mwenyekiti atakuja kwa ajili ya kuongea. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante. Heshima kwako baba paroko wa parokia mkuu na paroko aliyetuongozea misa ya leo na waamini wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Nilisema kwamba nimefurahi sana kuwepo kushiriki pamoja nanyi katika misa ya leo katika kigango hiki cha Don Bosco. Nimefurahi sana. Kwa jina naitwa Johnson Danzi, natokea ofisi ya habari na mawasiliano jimbo. Wiki iliyopita tulifanya mawasiliano na mwenyekiti wetu wa parokia na akaniambia kwamba kutakuwa kuna misa ya shirikisho, kwamba vyuo vyote watakutana watasali kwa pamoja, na akaniambia eneo litakuwa la Mkwawa. Nikamwomba ujio, tukakubaliana, akanikaribisha sana, nami nimefurahi sana kushiriki misa hii ya leo, na hongereni wote kwa kushiriki, kwa sababu misa imeenda vyema na ilikuwa vizuri. Kila mtu nadhani amependezwa nayo. Jambo kingine ambalo naweza nikasema ni kwamba sisi kama ofisi ya habari na mawasiliano jimbo la Iringa, kwa sababu tumeona matukio mengi sana ambayo yanakuwa yanatokea katika jimbo la Iringa na mengi sana yanakuwa ni vigumu kuripotiwa. Kwa hiyo ni Baraza la Maaskofu Tanzania TEC walitoa kama wito au walitoa kama agizo kwa majimbo yote kuanzisha vyombo vya habari ambavyo vinaweza vikawa vinaripoti matukio mbalimbali ambayo yanaweza kawa yanatokea katika maeneo husika, kwa sababu vyombo tulivyonavyo vya Kanisa Katoliki vipo, lakini sio vingi sana ambavyo vinaweza vikaripoti kila tukio ambalo linaweza likatokea mahala husika na sehemu husika. Matukio yanayofanyika ni mengi kwa sababu kanisa ni kubwa na mengi yanakuwa kuripotiwa kwake inakuwa ni kwa hali ya uchache, kwa sababu matukio yanakuwa mengi na vyombo vinakuwa havikidhi ule uwezo wa kukava matukio yote ambayo yanatokea. Kwa hiyo hilo agizo linatendeka kwa kila jimbo. Kwa hiyo unakuta kila jimbo, hususan katika ofisi ya habari na mawasiliano, kuna vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa vinafanyika huko ambavyo vinakuwa vinatoa matangazo husika na taarifa husika za jimbo husika. Kwa hiyo na sisi kama jimbo la Iringa tumejikita huko. Unaweza ukatufuatilia kupitia vitu mbalimbali na kuangalia taarifa ambazo zinakuwa zinatokea. Kwa mfano, kwa sasa kuna hii mitandao ya kijamii, sisi tumejikita huko sana kutoa taarifa za jimbo. Unaweza ukaingia YouTube ukaandika Jimbo Katoliki Iringa, basi itakuja pale moja kwa moja. Utaona kuna picha ya Mhashamu Askofu Taasisi Sinodi Kutwa, utaona pale kwa na matukio yote mpaka sasa hivi ambayo yanakuwa yanaendelea, ambaye yanaendelea kwa muda huu, utayakuta huko na unaweza ukayaona huko, kwa sababu siko peke yangu, tuko wengi wengi ambao tunafanya hivyo, na wengine wanarusha misa huko, hususan Kihesa makao makuu pale wanarusha misa. Na ili tukio la saizi mimi nikitoka hapa lisienda kupanda. Kwa hiyo wewe mwenyewe kama ukiwa umeshafika ambako unakaa, unaweza ukachukua simu yako ukaingia YouTube ukaandika Jimbo Katoliki Iringa Online TV, basi tukio zima ambalo limefanyika hapa na mambo yote ambayo yamefanyika hapa utaweza kuyaona huko. Lakini kama unatumia Facebook nako unaweza ukaingia huko huko ukaandika Jimbo Katoliki Iringa Online TV, kila kitu ambacho kimetendeka hapa na kimefanyika hapa unaweza ukakikuta huko. Kama utaingia Instagram, basi zile picha ambazo mimi nilikuwa napiga na ambazo nitaendelea kupiga zote za matukio ambayo yamefanyika hapa, basi utaweza kuzikuta huko zikiwa na taarifa yake husika, jambo ambalo limetokea hapa. La mwisho, niwapongeze sana wanakwaya, mmeimba vizuri, nami sitawaangusha, nyimbo zenu mtazikuta huko huko. Na kwa sababu kama kwaya ya shirikisho mmeweza kufungua YouTube channel, ni jambo zuri, kwa sababu hizi taarifa ni za msingi sana. Zikipotea hatutakuwa na cha kuwasimulia watu ambao watakuja mbeleni. Kwa hiyo kama mmeweza kufungua, nadhani tutaongea na mwenyekiti tujue baadhi ya nyimbo ambazo mimi nimezichukua hapa tutagawana vipi, kwa sababu yeye alikuwa achukue, alikuwa anaimba. Kwa hiyo na mimi nitampa naye akabadilisha, kwa sababu ni jambo zuri. Asanteni.